FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunitegea macho na kunipa sikio lako mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu. Tuanzie taarifa zetu na huko Uvira ambako ujio wa ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa katika mji wa Uvira una maana na manufaa makubwa kwa raia. Amesema hayo Jacques Almas aliwakilisha shirika la raia la Fizi katika mji wa Uvira. Akiwa kwenye laini ya simu ya TV yako, kiongozi huyo aliwakilisha shirika la raia tarafani Fizi ameonyesha umuhimu wa ujio wa wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa katika mji huo wa Uvira. Huyu hapa tumsikilize.
Sisi kama vile shirika la raia tunadhani kwamba ujumbe huo una maana na una manufaa makubwa kwa ajili ya raia, na kama tunaanza pokea wageni wajumbe wa ngazi za juu, hiyo inaonyesha kwamba amani inakuwa mlangoni na inaonyesha kwamba vita vitafika mwisho kabisa, na inaonyesha kwamba raia ambao wanateseka wale ambao tunaita wakimbizi wa ndani hawana hata msaada wowote ule, na kama tunaanza kupokea wajumbe kama na hawa, tunaamini kwamba wale wahamiaji wa ndani watapata misaada na haki ya kibinadamu itakuwa nzuri pia, na hali ya usalama itakuwa nzuri katika mkoa wetu wa Kivu ya Kusini, hususan kwa upekee tarafa letu la Fizi na jiji la Baraka. Ni kusema kwamba wito wetu kwa watu ambao wanashikilia silaha na kwa government yetu ya Kongo, utakwenda kujua kwamba kuna michakato fulani fulani ambayo inaendelea huko Doha na hata huko Amerika, na hiyo michakato yote ni michakato ambayo inaendelea kufuatiliwa, ni mchakato ambayo ina malengo ya kutafuta amani, ya kusitisha vita na kupata amani kwa njia ya mazungumzo. Cha ajabu ni kwamba inakuwa sasa yapata mwezi mmoja mikataba imekwenda kusainiwa huko Amerika na ingine ambayo imesainiwa huko Doha. Katika tarafa la Fizi tunaendelea kuona vita vinaendelea kuzuka katika nyanja za juu za tarafa la Fizi, Minembwe, Mikenge, Rugezi, Muliza na penginepo. Hiyo yote ni kuonesha kwamba hali ya usalama inaendelea kuzorota katika tarafa la Fizi, na ndio kwa maana tunaita watu ambao wanashikilia silaha kama vile wa M23 AFC, Twirwaneho, Red Tabara ambao wanaendelea kusaidiwa na nchi ya Rwanda pamoja na government ya Kongo, waendelee na mazungumzo. Raia wana shauku ya kuwa na amani na kuishi kwa amani ili maendeleo iendelee kuonekana katika tarafa la Fizi hata kwa nchi yetu ya Kongo kwa ujumla. Tunasema kwamba raia wakae kimya, wafuatilie maswala ambayo yanaendelea kufanyika na kutendeka huko Doha na hata Amerika.
Na kwingineko ni huko Bukavu ambako shirika la raia mjini Bukavu limetahadharisha kuhusu hali ya baadhi ya duka za dawa ambazo zinauzisha madawa ambayo yamekwisha kupitisha muda wake expiration ndani ya mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini. Kwake Bwana David Chikuru, mwanaharakati wa kijamii katika mji wa Bukavu, amesema kuwa dawa hizo zinaweza kuwa na vinyume vingi kwa raia, huku akiomba kwa wakuu viongozi husika kuingilia kati swala hilo.
Leo ndani ya mji wa Bukavu tunaona kuna kuwa vifaa mbalimbali zaidi chakula na pia madawa ambazo zimekwisha kupitisha muda ya kutumikishiwa, na leo kuko mamaziwa, kuko bunga, kuko mambo kadha wa kadha ambazo zinasumbua raia, na ile inakuwa chanjo ya watu kugonjwa magonjwa ambayo inakuwa ya kuharibisha mwili ya mtu. Kansa itaweza kujitokeza na magonjwa zingine kutokana na vifaa hivyo. Tutaweza kulomba wale wanahusika, njoo sese njoo inachunguza vitu kwenye mipaka, kunakuwa na maservisi za hygiene, kuna wale hata wanakulisha watu nyama ambayo haistahili. Tunaomba waweze kuangalia kama vile vitu vingali tayari kwa kukuliwa. Na pia tunaona watu wanatereka Mavyakula kubarabara, mamaziwa haujui ilitengenezwa wapi, walitengeneza namna gani, na wanakuja tu wanauzishia watu. Tunaomba wapite hata kwenye masoko, waongozi pite ku masoko, wapite mu magazin, wapite mabutiki, wale wanauzisha chakula, wanauzisha madawa, waangalie, sababu wao ndio wanakuwa na ujuzi. Kuna wale wanakuwa warevu, wanabadili hiyo kikaratasi ambayo inaonesha, wanatia ya kwao, na japo hiyo wako wanapatia raia, wanamupa sumu. Tunaomba viongozi wa tusaidie.
Upande wake Bwana Baraka Musombo, coordinator wa muungano wa mashirika ya kiraia nchini Kongo, amesema kuwa kuna baadhi ya watu wanakuwa wanauzisha dawa barabarani na bila ujuzi wowote.
Muungano wa mashirika za kiraia ya Kongo MSECO imeona kwamba wachuruzi wamekuwa wengi wa madawa, wakichuruza madawa kwenye masashe, masake, mambegeti, machungu, na wengine wametia katika mabotiki wakitia pale chakula pamoja na madawa, na hiyo wamekuwa wakiuzisha, na wameuzisha hata madawa ambayo viongozi wamekisha kukatala, madaktari wamekwisha kusema kwamba hiyo haipaswi tena kutumika, au wamekuwa wakizitumikisha. Na sisi kama vile muungano wa mashirika za kiraia ya Kongo MSECO tunaona wengine wamekuwa wakipita huko na kule katika muji na mavilaji wakichuruza madawa bila kujua gisi ya kutumikisha hii dawa na bila kujua efe gani ya mubaya yenye hiyo dawa inaweza kuleta kisha kuitumikisha. Sasa tunawaambia watu ya kwamba dawa imeitwa dawa wakati ambako imetumikishwa mzuri na huyo ambaye alisoma kwa ajili ya dawa, yani alisoma bitu ya afya, alisoma hiyo uganga. Lakini kama umeitumikisha vibaya, pale haiko tena dawa, imekuwa sumu. Na tunaambia wale wote ambao wamekuwa wakichuruza dawa kwa namna hii waache hali hiyo, waende wafanye ingine activite. Utaona mutu ni mekanisien, mutu ni chauffeur, mutu ni soudeur, anapenda naye achuruze dawa. Sasa anapenda achuruze dawa, eske anawa dawa ni nini? Anayua kuitumikisha, anayua matokeo mabaya ya kutumikisha dawa ile. Eske ile yote anataka tu ni makuta, me hana haja ya raia. Kwa hiyo tunaomba watu wawe na utaratibu, wawe na hekima, na tunaomba raia yote waache kukuwa nauza madawa ya ile madawa ambayo imeuzishiwa nje mambegeti, waache kabisa, na zile ambayo imekuwa zikitembezwa waache kuuza hiyo madawa ambayo imekuwa ikiuzishiwa na watu ambao hawakufanya uganga.
Na huko Koke ni kwamba raia wa sekta Nganja tarafani Fizi wanapongeza mkuu kiongozi wa sekta hiyo kwa mradi wa ufugaji wa kuku ambao anaendelea kuutangaza ndani ya eneo lake na ikiwa ni ishara tosha maendeleo. Katika mazungumzo na moja kati ya kiongozi wa shirika la raia ndani ya sekta Nganja, amesema kuwa kazi ya miradi inayotekelezwa na Bwana Akili Bernard, kiongozi wa sekta hiyo, ni kazi kubwa na ambazo zinahitaji kupongezwa.
Sisi tumeshukuru kuona mkuu wetu wa Nganja ambaye amefanya mradi wa ufugaji wa kuku wa kutaka mayai. Ni jambo nzuri sana. Ni hivyo ndo tunataka kuwa na viongozi wenye kuwa na maono kwa mambo machache. Hata Biblia Yesu alisema kwamba unapokuwa unashindwa kufanya au kuwa na usimamizi nzuri wa jambo ndogo, je, kipewa nafasi kubwa, je, utaweza kusimamia hivyo vitu vyenye kuwa na uwezo wa kabambi? Vipo ndani ya Biblia. Kwa hiyo watu au wanajamii wanamwangalia kiongozi wao kutokana na yale anayoyafanya, kutokana na uwezo alio nao kwa ile ngazi anayoitumikia kazi. Hata Daveni watu wanaweza wakalia kwa ajili tu ya Daveni. Daveni wakati anashindwa kumobilize watu hata kufukua mfereji ya maji, iko nataka mpaka serikali imobilize mamonta juu ya kuja kufukua sehemu au kuja kuziba matundu yenye kupatikana kwenye kartie yake. Huyo sio kiongozi. Kwa hiyo tunamshukuru kiongozi kwa hilo alilolifanya, aendelee kuwa na maono kama na hayo. Ni mengi tu ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini pamoja na hivyo, na sisi wanajamii, ili lisishie hapo, liendelee kwa viongozi wote.
Na huko Busawa ni kwamba shirika la raia ndani ya tarafa Mwenga jimboni Kivu Kusini limewataka raia wa kijiji cha Busawa groupment ya Bizalugulu kuwa makini na vifo vya watu kuuliwa bila kujua chanzo chake cha mauaji. Kwenye mazungumzo nasi Bwana Mukamba Milenge Henri, kiongozi wa shirika la raia katika eneo hilo la Mwenga, ametaja kuwa kwa sasa raia wanakuwa wakifariki kwa njia za kutatanisha. Huyu hapa ameomba raia kuwa makini kama anavyoeleza.
Ni kwa huzuni na sikitiko mioyoni mwetu ambayo imepelekea tusinyamaze kimya kufuatana na jambo hili ambalo limepoteza heshima na haki ya mtu ndani ya mtaa wetu wa Mwenga. Jambo hili halikufanyika hata mara moja hapo mbeleni. Hivyo tumewaalika viongozi wa serikali na jamaa za wahanga sote pamoja kufuatilia ili kugundua visababu na wahusika vitendo hivyo vya kumaliza watu. Kwa waganga wetu jihusisha zaidi kwa matibabu ya wao walio katika hali ya hatari kulingana na uwezo wao. Tunaomba kwa raia yote ya mtaa wa Mwenga kwa kuishi pamoja kwa umoja na masikilizano, hata hivyo kuheshimu haki ya kibinadamu. Tukumbushe ya kwamba ni mara ya tatu tendo hili kufanyika ndani ya mji wa Busawa, tukitaja jamaa ya Masumbuko Watongoka na ya Machozi Mama Sabua ambao walipitia tatizo hilo. Hii humaanisha kwamba kuna mtu ndani ya mji ambaye huzaniwa kuwa chanjo ya maafa haya. Ndiyo maana sote imetupasa kufuatilia jambo hili.
Ni vema tuwajulishe kuwa tangu mwanzoni mwa wiki hii watu 4 wakiwa wa familia mbili ndio wamekwisha kupoteza maisha. Na huko Baraka ni kwamba kikao cha kujadili ugonjwa wa kipindupindu, surua na chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja kimeendeshwa siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ndani ya ofisi ya meya wa mji wa Baraka. Ugonjwa wa kipindupindu umezuka kwa kiasi kikubwa ndani ya mtaa wa afya wa Fizi, hasa mjini Baraka ambako raia waombwa kuheshimu kanuni za afya. Daktari Albert Mangaiko Sadiki, mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, anaonyesha mengi kuhusu kikao hicho.
Katika kikao cha leo ambacho kimefanyika kwenye ofisi ya meya wa jiji la Baraka, tulikuwa tukikutana na wafanyakazi wa mashirika ya kiutu na wale viongozi wa kiserikali ili kuweza kujadili masuala mbalimbali ya kiafya ambayo yameweza kutokea katika wiki iliyomalizika, yakiwemo zaidi sana swala la kipindupindu, swala la ugonjwa wa surua, na tuliongelea pia swala la chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Ugonjwa wa kipindupindu unatokana na mazingira machafu, kutokuwa na maji mazuri ya kunywa na kutokuwa pia na zile tabia nzuri za kuosha mikono tunapotoka kwenye choo, kuosha vyakula vyetu mbele ya kuvitumia na kuchemsha vyakula mbele ya kuvitumia. Zaidi ya vyote, ilionekana kama ugonjwa wa kipindupindu unatokana pia na kutokuwa na vyoo sanifu au kuwa na tabia mbaya kuweza kuweka vinyesi vyetu nje ya vyoo. Ni hiyo ni kama vile chanzo kikubwa cha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa upekee ilisemekana kama ugonjwa wa kipindupindu unaweza ukaepukika, unaweza ukakomeshwa ikiwa watu tu tutakubaliana kuwa na hizo tabia nzuri za kuosha mikono, tabia nzuri za kutumia vyoo sanifu na kwenda mahali ambako maji yanatiwa dawa kwa kuweza kunywa maji masafi. Kweli ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unakuwa na alama mbili kubwa, ikiwemo kwanza ni kutapika bila kupangilia kabisa na pia kuharisha, na unaweza kuona hata mtu mkubwa kwenye kiti akashindwa hata kwenda kwenye choo. Kwa hiyo kipindupindu ni ugonjwa ambao alama zake ni mbili kubwa, kutapika na kuharisha.
Msikilizaji wangu, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakushukuru wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.